Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION and finally Paula amewajibu watu ambao walikuwa wanasema kwamba Rayvanny sio wa kwake tena. Rayvanny pamoja na Fahyma wamerudiana. Kwa upande wa Paula ameachana na maneno yote ambayo watu walikuwa wanayazungumza na ameamua kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kujiposti kama ambavyo unaweza kuwa unaziona picha hizi, na mara baada ya kuweza kujiposti pia akashare moment ambayo inaonyesha kwamba yeye hajali maneno ambayo watu wanayazungumza and still bado yuko na Rayvanny, and the love she has kwa Rayvanny ni upendo ambao hauelezeki. By the way, kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kupita mitandaoni akasikia yale ambayo alikuwa anaongelewa, watu walizungumza mengi sana kwamba Paula sasa sio mali ya Rayvanny, sio mpenzi tena wa Rayvanny. Na kama ambavyo pia watu wameweza kuzungumza, nadhani pia utakuwa umepata baadhi ya tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa mara baada ya Rayvanny kuonekana akiwa anakula pamoja na Fahyvanny maeneo ya Havana, ambayo hii ni kefu mpya ambayo ameifungua yeye, na mara baada ya kuweza kuifungua ameshirikisha pia uongozi wa WCB kwa ajili ya kuweza kuibless. Na kwa wale ambao wanapata nafasi ya kuweza kufuatilia sana mitandao ya kijamii kupitia Insta story, pia Rayvanny aliweza kuiposti birthday ya bosi wake DiamondPlatnumz na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alienda kuibless Havana, na birthday ikawa imefanyika pale, familia nzima WCB ikawa imejumuika pale kwa ajili ya kuenjoy kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Moment ilikuwa ni nzuri to be honest, kwa namna ambavyo walikuwa na enjoy kama familia, ulikuwa ni wakati mzuri sana kwa familia. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa ni wafuatiliaji wazuri sana mitandaoni, pia najua mtakuwa mlipata nafasi pia kuweza kutazama ni kwa namna gani ambavyo zile hustle zilikuwa zinafanyika every day. We say every day I'm hustling. Hustle is always hustle, namna ambavyo zilikuwa zinafanyika kati ya Paula pamoja na Rayvanny mpaka ikapelekea Harmonize akawa ameingilia kati by the time ambapo alikuwa na date na mamake Paula, namzungumzia mrembo Kajala, na tuliweza pia kushuhudia namna ambavyo Rayvanny aliweza kupelekwa mpaka polisi, then Rayvanny akajikuta kwamba amesota pale, na of course uongozi wa Rayvanny uliweza kuhusika kuhakikisha kwamba unampambania ili Rayvanny aweze kuwa sawa, lakini pia tuliweza kuona uongozi wa Konde Gang ukiongozwa na Harmonize pia ukawa unapambana kuitafuta haki ya mtoto, kwa sababu by that time Harmonize alikuwa na ukaribu mzuri sana na mamake Paula, namzungumzia Kajala, alikuwa ni mrembo wake, mpenzi wake, na mapenzi yao yalikuwa yametaradadi sana. Lakini pia kwa upande wa Paula alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwa Rayvanny, na mapenzi yao yalikuwa yamefichika, tulikuwa tufahamu. Nakumbuka ni moja kati ya siku ambazo tulipata kuiona message ambayo iliandikwa kwa urefu kidogo na Mange Kimambi akielezea ni kwa namna gani ambavyo kama hatua hii imefikia hapo ambapo tunaona, basi jua behind hatua ni nzito kuliko hii ambayo tunaiangalia. Watu wanaweza kusema kwamba labda maybe Paula na Rayvanny hawana mahusiano, ila Rayvanny amemrubuni Paula. Mange Kimambi akakataa, akasema haya ni mahusiano ambayo hayajaanza leo, ni miongoni mwa mahusiano ambayo yameshaanza kitambo, lakini tulikuwa hatutambui na yalikuwa yamefichwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutambua kama wawili hawa wanadeti ama wawili hawa hawadeti. Kwa hiyo sekeseke lilikuwa ni zito. Kwa wale ambao walikuwa ni wafuatiliaji wazuri, najua pia mtakuwa mnatambua ni kwa namna gani ambavyo sekeseke hili liliweza kuwa zito mpaka likapelekea kitendo cha Paula mwenyewe kujikuta kwamba hali yake sio hali. Kwa wale ambao walikuwa na ukaribu, akiwemo Juma Lokole ambaye pia alikuwa anashare na sisi watumia mitandao ya kijamii na exclusive interview ambazo tulipata nafasi ya kuweza kufanya naye, akaelezea akasema Paula na Rayvanny wana mahusiano, na mahusiano yao sio mahusiano ya siku mbili wala tatu, wana mahusiano ya muda mrefu. Na Paula mara baada ya kuweza kusikia kwamba Rayvanny amepelekwa kituo cha polisi, ni moja kati ya watu ambao pia walikuwa wanapambana kuhakikisha kwamba Rayvanny anaachiwa na hakai kituo cha polisi, kwa sababu mapenzi ya Paula kwa Rayvanny yalikuwa ni mapenzi ya ukweli. Na kama mnakumbuka pia wana HAS_BILLION wale ambao walipata nafasi ya kuweza kufuatilia kwa kina, ujumbe ambao alikuwa ameuandika Mama Paula ulikuwa ni ujumbe wa kumlaumu sana Hamisa Mobetto kwa sababu alidaiwa kuwa chanzo cha kumkutanisha Rayvanny pamoja na Paula. Na kwa mjibu wa kile ambacho alikuwa amekizungumza Kajala, akasema kwamba Hajapendezwa kabisa na kitendo cha Hamisa Mobetto kuweza kumkutanisha mwanae na mwanaume, na ukizingatia zaidi Paula alikuwa bado ni mwanafunzi, alikuwa amehitimu kidato cha 4 na alikuwa anatakiwa kuendelea na masomo. Kwa hiyo alikuwa hajapendezwa kabisa na kile kitendo ambacho kilikuwa kimefanyika. Na of course pia tulipata nafasi ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Hamisa Mobetto aliweza kujibu mapigo na yeye kwa upande wake. Alikiri kabisa, akasema mimi ni kweli kuna siku mwanao aliniomba twende lunch, na ukizingatia mimi kama mama, lakini pia mimi na wewe tuna ukaribu, nisingeweza kumkataria, na nilikupigia pia simu kama mama kukutaarifu jambo hilo, na ulikubali ukasema kwa sababu mimi ni moja kati ya watu wa karibu na unaniamini, basi hakuna tatizo kwenda naye kwa ajili ya lunch. By the way, safari ilifanyika na lunch ilifanyika poa kabisa. Lakini uhalisia mwana HAS_BILLION kwa mjibu wa kile ambacho alikuwa amekizungumza Hamisa, alisema siku ambayo Paula na Rayvanny walikutana ni siku ambayo haikuwa sawa na ile siku ambayo yeye alimchukua Paula na kumpeleka lunch. Ilikuwa ni siku tofauti kabisa. Lakini pia akajaribu kuthibitisha kutumia mavazi, ambapo naambiwa yeye kwa upande wake alionyesha kwamba mavazi ambayo alikuwa ameyavaa Paula by that time na mavazi ambayo alikuwa ameyavaa Hamisa by that time ni mavazi ambayo yalikuwa hayafanani. I mean, mavazi ambayo alikuwa amevaa Paula nyakati hizi mbili tofauti ni mavazi ambayo yalikuwa hayafanani. Mavazi ambayo alikuwa ameyavaa kipindi ambapo alikuwa anaenda kukutana na Rayvanny na mavazi ambayo alikuwa ameyavaa kipindi ambapo alikuwa anatoka kwenda lunch ni mavazi ambayo yalikuwa hayafanani. Hamisa Mobetto akawa amejitetea sana tena kwa kina kuhusiana na namna ambavyo yeye hahusiki na sakata la Rayvanny pamoja na Paula kuweza kukutana. Lakini pia tulipata nafasi ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Mange Kimambi aliweza kutoa baadhi ya siri ambazo tulikuwa hatuzifahamu. Kwa mujibu wa kile ambacho Mange Kimambi alikuwa amekizungumza kwa upande wake, alisema kwamba asilaumiwe Hamisa Mobetto kwa sababu ukiona tukio kama hilo limetokea, ni tukio ambalo halijaanza leo wala jana, ni tukio ambalo limeanza kipindi kirefu, ndio maana inabidi asilaumiwe Hamisa Mobetto kwa kuhusika. Hawa wawili watakuwa na mahusiano ya muda mrefu ambayo sisi hatuyajui ama hatukuwahi kuyaona mitandaoni, lakini ni lazima alikuwepo. Kwa hiyo kwa upande wa Mange Kimambi akawa ametumia nafasi ile kuweza kumtetea Hamisa Mobetto, akamhitaji pia ifikie hatua hata Kajala mwenyewe amwombe msamaha kwa sababu hawezi akafikia hatua kuweza kumlaumu Hamisa Mobetto wakati Hamisa Mobetto hahusiki na mahusiano yao, ni mahusiano ya wawili na pale hakuna aliyekuwa amebakwa, ni wao wawili waliongea wakajikuta wameingia pia kwenye hilo jambo. Lakini pia miongoni mwa point ambayo ilikuwa noted ni point ambayo alikuwa ameitoa Kajala. Kwa upande wake yeye alisema kwamba inawezekana mtoto mdogo amenyweshwa pombe na kufanyiwa vitendo ambavyo sio vitendo vizuri. Kwa hiyo ni moja kati ya makosa ambayo alikuwa ametendewa, na akawa ameiomba pia serikali iweze kuingilia kati ili kuweza kumsaidia pia mtoto wao. So ilikuwa ni moja kati ya big issue ambayo ili happen by that time, na najua pia mwana HAS_BILLION kwa yale ambaye alipata nafasi ya kuweza kuona namna gani ambavyo huu mgongano ulikuwa umeibuka, basi ana uwezo wa kusimama na kuelezea kwamba ilikuwa ni moja kati ya mikasa mizito sana ambayo ilijitokeza. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea juu ya response ya Paula kwa kile ambacho kinaendelea mitandaoni ya kwamba Rayvanny pamoja na Fahyvanny wamerudiana. Of course kwa upande wa Paula hajali maneno ya watu na anajua kwamba hakuna lolote linaloendelea, mapenzi yake na Rayvanny hakuna wa kuyavunja kwa sababu yeye ndiye ambaye ameshikilia hilo penzi by this time around, na nakwambia kwamba period, hahitaji tena kuendelea kuzungumzia jambo kama hilo. Mwana HAS_BILLION, kazi yangu mimi ni kukuweka karibia na kila update ambayo inakuwa imejitokeza mitandaoni ili uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia watakuwa wanazipokea update zote. Lakini pia kazi yangu ni kukupa nafasi ya kuweza kutuambia kwa njia ya comment yapi ni maoni yako juu ya hili, lakini pia ni story gani ambayo ungetamani tuweze kuileta kwa njia ya video. Unaweza kutuambia sehemu ya comment, tuambie HAS_BILLION, tunahitaji kumuona mtu fulani, tunahitaji kusikia jambo fulani. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuhakikisha kwamba ninakuweka karibia na kila ambacho wewe unakipenda. Mimi ni HAS_BILLION, I mean HAS then BILLION HAS_BILLION, na kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimepokea.
Instagram tunatumia jina la HBTV_HasBillion, lakini pia HB_HasBillion. Na mimi mwenyewe unaweza ukanipata kwa jina la HasBillion, HAS_billion ya BILLION, unakuwa umetupata. Yapi ni maoni yako mwana HasBillion? Niambia kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.